Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Harmonize ameweza kuonyesha kionjo cha wimbo wake mpya. Wimbo huu bwana dakika 7, yani nimewahi kabisa, ni dakika 7. Sasa ni kwamba ameweza kutangaza kutoa ngoma mpya. Ngoma ni kwa jina la Wewe. Ngoma hii bana, humo ndani yupo Sam Chaupole, yupo Kajala. Alafu sasa ngoma hii ni kwamba wamevaa mavazi ya kijeshi. Sasa Harmonize akaandika wa machine midnight, au sio kwamba mashine ya kivita inatoka usiku wa leo, au sio? Na kama unavyojua kawaida ya Harmonize huwa anatoaga ngoma usiku wa kuamkia Ijumaa, au sio? Kwa hiyo tunaona katika hii trailer ya hii ngoma tunaona ni sekunde kama 22, Kajala akiwa na picha yake pamoja na Paula, lakini pia tunaona helikopta za kijeshi, tunaona Harmonize akiwa sehemu fulani, alafu pia tunaona jinsi ambavyo wametengeneza kitu hiki kinakuwa bora kabisa, au sio? Kwa hiyo ametangaza kuja kutoa wimbo mpya. Kwa hiyo huu wimbo utatoka leo, ngoma ni kwa jina la Wewe. Sasa watu wamekuja kufurahia kuhusiana na hii issue hapa. Tunaona mmoja wao akaandika wamekwisha, au sio? Kwamba bwana aliotoa ngoma zao sasa hivi wajipange. Mmoja akaandika uko upande gani wewe Mwijaku? Mwingine akasema Jaku umbea tu, Mwijaku tulia, ushaanza hapo. Haeleweki, yani huo muziki ni noma. Mmoja akasema kwamba kill them nigga, no retreat no surrender. Mwingine akaandika bendera, mwingine akaandika Konde Boy. Mwingine akasema namuonea huruma Diamond na Alikiba, nyimbo zao wangezifuta kwanza. Kwamba hizi ngoma zao wangezifuta kwanza, alafu wakasubiria Harmonize atoe, alafu mambo mengine yaendelee, waweze kuupload ngoma zao. Mmoja kaandika nyimbo ya kutuletea Grammy, jeshi huyo ndo jeshi. Sasa ajui kuna mtu anaendelea kusema akupe bili yeye. Okay, by the way I'm so happy today. Mwingine akasema kwamba the waiting is over, kwamba kusubiri kumeisha. Ehe, mwingine kaandika here we go, jamaa akiwaga na Kajala tu da tunapataga vitu poa sana, au sio? Kwa maana ya kwamba Kajala akiwa na Harmonize vitu vinakuwa murua kabisa, kazi zinakuwa za moto. Mwingine kaandika oya hiyo wa machine Kajala ndio yule jamaa anayebebwa muda wote, au sio? Ehe, mwingine akasema vijana msione au sio, wazee wenu wana trend nanyi mnataka kupita humo humo, ila Konde kwa mikwala. Mwingine akasema bas, ehe, akimaanisha bas tayari ngoma hii imekuja na baraka kama zote. Nadhani huu ni ujio wa ngoma mpya kama unavyojua Diamond ametoa ngoma Happy, fanya vizuri, imeshika namba 1 on trending, imefikisha zaidi ya viewers milioni 1 ndani ya siku moja, imefanya mabalaa makubwa. Tunaona Alikiba naye pia afanya kazi na BN. Kwa hiyo tunaona our legend tayari ashatoa ngoma. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anataka kuja kutoa ngoma hii. Nadhani hii itakuwa ni vita kubwa sana, kwa sababu kwa kipindi hiki tunaona ni kipindi ambacho Harmonize anajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuleta kazi nzuri, kwa sababu tayari watu tayari washatoa kazi zao, na kama unavyojua ni kwamba kuna ushindani wa hali ya juu, na hata ukiangalia ni kwamba katika utoaji wa kazi ni tofauti kabisa, au sio? Inaonekana ngoma hii imesheheni vitu mbalimbali, lakini pia kama unavyojua yeye ni mtu ambaye ashakujitaga jeshi hapo kabla ashajitaga jeshi, na tunaona hii idea inaonekana kumpendeza sana. Kwa hiyo watu wengine wanasema hiyo idea nimeipenda sana, yaani maana yake idea hii ni nzuri. Mmoja sema ila Harmonize anatutishia, lete tu Deiro mkuu, kaka unatoa nyimbo kama unatoa movie, au sio? Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika kutoa ngoma inabidi utoe ngoma ambayo kiukweli inabidi iendane na story. Ila Kajala kumbe mbaya jamani, bila filter akisema hivyo. Sasa Komando nataka awe mzuri, trending yake itakuwa mwaka mzima YouTube, Harmonize drop it. Ila Konde kwa mikwala Ni hatari, kwa sababu tunaona kwenye upande wa trending kule washaambiwa kabisa inabidi wapishe mapema, kwa sababu hii ngoma itakapodondoka pap, manake ni kwamba itakuwa ni bonge moja la ngoma ambalo kikweli jamani, lawama zisiwepo, na wengine washaitabiria kabisa kwamba itakuwa ni ngoma kubwa sana na trending yake itakuwa ni ya kibabe, au sio? Kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ni kwamba amejitahidi kutengeneza attention tayari. Sasa siku nzima leo inazungumziwa ngoma yake. Kingine ni kwamba sasa hivi watu wanajipanga sasa. Kwa mfano ukiangalia katika upande wa promotion hii ngoma, tunaona kila mtu anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba hii ngoma haimpiti, na hii ngoma anaitoa saa 6 usiku wa leo. Yani hii sasa hivi ni asubuhi saa 3, maanake hii ngoma ataenda kuitoa mida ya saa 6 usiku, yani midnight. Maanake hawezi kutoa hivi mchana, maanake anasubiria tu utakapofika tu usiku aweze kudondosha hii ngoma, kwa sababu tunaona ndio kasumba yake ya kutoa ngoma. Anatoaga ngoma usiku na ngoma akifika pale usiku ana release, na mara nyingi kama nilivyokuambia ni au sio, ni mtu ambaye kiukweli anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anatoa ngoma kwa kadri ambavyo ameshagundua kwamba mashabiki zake anatakiwa atolee usiku ili ikitoka asubuhi mambo yanakuwa mazuri. Sasa kitu kingine cha kukigundua ni kwamba kuna hii namna ya kutoa ngoma. Akitoa ngoma kwa mfano kama sasa hivi asubuhi, mwingine pia anaweza akapitisha project yake hapo hapo, kwa hiyo ile attention yote ya ngoma ikawa imepotea. Kwa hiyo sasa hivi anajitahidi sasa kukwepa hayo maswaibu ambayo yanaonekana kuendelea. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba kama vipi aweze kuhakikisha kabisa kwamba anatoa ngoma muda ambao tunaona watu wanakuwa wamepumzika, na kimsingi mpaka kwenye kunakuja kupambazuka, basi mambo mengi yanakuwa hayapo. Lakini pia tunaona mo ndani kuna ndugu yake bwana Sam Chaupole, naye pia ameonekana kuhusika zaidi katika utengenezaji wa hii video, au sio bwana? Ehe, tunaona Sam Chaupole naye pia huyu mumo ndani, lakini pia hii nyimbo iko katika mfano wa movie za kivita hivi, au sio? Mfano wa movie za kivita wakiwa wanaendesha magari ya kivita humo ndani, au sio? Kwa hiyo kimsingi amejipanga kwelikweli Harmonize kuja kuleta balaa zito. Unalipi la kuzungumzia kuhusiana na ngoma hii mpya ya Harmonize itakayotoka usiku wa leo mida ya saa 6? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.